So in attacks reminiscent of the ones at the aftermath of the 2013 general election, a gang descended on three villages in Bumula constituency, Bungoma County, injuring six people who are admitted in hospital in critical condition. Robert Wanyonyi reports.
The brazen attacks that were carried out in three villages simultaneously has left residents in shock.
Waliniuliza mnatujua? Sisi tukasema hatuwajui. Sisi ni jambazi na tumetumwa hapa. Sasa vile tulisikiona ni jambazi bwana, tukatulia tu, kwa sababu jambazi anaweza fanya lolote atakalo.
Nilijaribu vile niwezavyo, na nilijua kwamba ni watu ambao walikuwa ni majambazi wamewavamia, so niliweza kutoka kwa makini zaidi.
Some of the survivors sustained panga cuts, others were reported to have been raped, while another person was forced to drink a poisonous substance that has left him in a comatose state.
Walikuwa wamemfunga waya, wameshanirape. Huyo kijana mwingine akatoka huko akatena tena akaanza kunirape. Vile alinirape nikaanza kupiga nduru, akanipiga hapa shoka.
Akaniambia tu, kijana, ingia hapa utoe pikipiki. Mimi nikamwambia sisi kwa hapa kwa boma hakuna pikipiki. Akaniambia mmeficha pikipiki, wewe ni mwizi.
The attacks, whose motive was not immediately established, reminded the residents of the bitter memories of similar attacks that occurred after the 2013 general elections, in which several people were killed and hundreds others injured.
Nimeuliza mama moja hapa akisema, walikuwa namuuliza ulipigia nani urais? Kitu yenye sisi tunaangalia inaweza kuwa inaendelea, yenye tunataka kushtumu in the strongest terms possible, kwa wanataka kuanzisha maneno ya kukatakata watu kwa stronghold za NASA.
Doctors at the Bungoma West Hospital, where the victims were admitted, were engaged in a flurry of activities to save their lives, with two other victims said to be in critical condition.
We have stabilized most of them. Two of them require admissions. Out of the five casualties we received, there are two who are rape cases, and they've been managed and stabilized. Others were wounded with multiple cuts. We have done the stitching and the necessary that is required for us as medical team to stabilize them.
Area political leaders led by Bungoma Governor Wycliffe Wangamati arrived to console the victims, with Wangamati urging the police to launch a major manhunt for the attackers.
Sasa hizi nataka kuzungumza na County Commission, nizungumze na mkubwa wa polisi, nizungumze na DCIO, tujue ni kwa nini mpaka saa hizi hakuna askari yeyote mwenye ametembelea hiyo kijiji, tujue ni sababu gani hawa watu wamekatakatwa. The county government will take care of the bills, all medical bills, then yao wote watakuwa wataincur, so we'll pay the bills as the county government of Bungoma.
In spite of the law enforcers announcing the launch of investigations into the latest attacks in Bungoma County, Wangamati saw a political hand in the incident at the same time, accusing the security officers of failing to perform their constitutional duties for the locals.
Nataka kuambia wakubwa wa security agencies katika Bungoma County, akiwemo Bungoma County Commissioner, akiwemo DCIO, akiwemo mkubwa wa polisi, tunataka wafanye uchunguzi tujue ni nini hasa hawa majambazi wameanza kutembea katika Bungoma County wakikatakata watu.
The brazen attacks in three villages in Bumula constituency in Bungoma County has now left villagers living in fear, as they are now being forced to remember the 2013 attacks that left many people killed and others injured. Robert Wanyonyi, KTN News in Bungoma County.